We Joseph Kabila, eti Joseph Kabila nani? Mpoki?
Mwakilembe, Joseph Kabila ni Mtusi.
Nilikuwa nimechanganya.
Yule ni Mtusi kwa asili.
Ujue kanichanganya mimi eti. Sasa majitu yanaua watu na mambo mbalimbali, alafu anasema eti hawa sio vibaka.
Yule ni Mtusi Mwakilembe. Na usisahau kwamba katika historia ya kwamba Wanyamulenge, umewahi kusikia kuhusu Wanyamulenge, na wengi tumeamini ya kwamba kuna watu wanaitwa Wanyamulenge ambao wanaishi huko Kongo Mashariki, lakini baadaye tukaambiwa kwamba Wanyamulenge wale ambao leo ni Wanyamulenge ambao wanaishi Kongo, wale sio Wanyamulenge, wale ni Wanyarwanda, yaani wale ni Watusi. Isipokuwa Wanyamulenge, Wanyamulenge ni mlima cha kwanza, ni mlima mkubwa tu, upo huko Kongo. Lakini pia Wanyamulenge sio kama ni mlima, pia ni jina la mwami. Mwami mmoja maarufu sana miaka ya nyuma ndo aliyekuwa anaitwa Mnyamulenge, mwami kabisa, mtu jina la kiongozi wa maeneo yale. Lakini Wanyarwanda ambao wanaishi Kongo walikuwa katika maeneo yale, walipewa maeneo yale wakakaa pale, baadaye wakaanza vita dhidi ya watu wa maeneo yale. Umeone, kwa madai kwamba wao ni Wanyamulenge. Kwa amnaga hakuna Mwakilembe kabila la Wanyamulenge Kongo. Kwa hiyo sio ukashangaa, pia watu wafahamu kwamba hakuna kabila la Wanyamulenge, sio tu Kongo, duniani hakuna kabila la Wanyamulenge, isipokuwa lile ni jina la mwami ambaye alikuwa anaongoza katika maeneo hayo, ambaye aliwapokea Watusi wenye asili ya Rwanda katika maeneo hayo. Lakini baadaye wakasema kwamba sisi sio Wanyarwanda, sisi ni Wanyamulenge, kwamba sisi ni watu ambao tupo karibu sana na Wanyamulenge na mzee Mulenge ambaye ni mwami. Kwa hiyo ifahamike Mwakilembe katika mazingira kama hayo ya kwamba hakuna Wanyamulenge Kongo, isipokuwa Kongo wako Watusi ambao hawa ni wakimbizi, walikimbia changamoto mbalimbali kule Ethiopia, wakaingia Sudani, wakaingia Uganda, wakaingia Rwanda, wakaingia Burundi, wakaingia pia na maeneo pia ya Kongo Mashariki, lakini hakunaga kabila la Wanyamulenge. Na mwalimu wa neno la Mungu, tumefahamu kwa kipindi kirefu ya kwamba Kongo imeongozwa na viongozi wanne, lakini kiongozi mmoja hapo ambaye anaongoza Kongo huyu ni nani?
Naam.
Ni Mtusi. Namzungumzia Joseph Kabila. Kabila yeye sio Mkongomani kwa asili, yule ni Mtusi. Ndio maana kwa asilimia kubwa kipindi yuko madarakani alikuwa na vita dhidi ya Wazalendo. Wazalendo ambao hawa ni muunganiko wa makabila matatu mpaka manne, Walega, Wabembe, Wafuleru na makabila mengine yote ambayo yanaitakia amani Kongo, ndio wakaunda umoja huo unaitwa Wazalendo huko chini ya William Amuri Yakutumba Mutu ya Kongo. Lakini mwalimu fahamu kwamba hao Wazalendo wamewahi kumsumbua Kabila sana, kwa sababu wao Wazalendo walidai kwamba Kabila ni Mtusi, ndio maana Kabila alikuwa anawabeba wakina Nkunda Batware Mihigo. Kabila alikuwa anawabeba wakina Jean Bosco Ntaganda. Kabila alikuwa anawabeba wakina Sultan Makenga, na Kabila huyu alikuwa mpaka anawalipa waasi. Imagine Mwakilembe, rais wa nchi ambaye mmempa mamlaka na madaraka, mmempa dhamana ya kuwaongoza, anaenda kusaini mkataba na waasi, lakini pia vile vile anawalinda waasi, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni Mtusi kwa asili. Kabila hajawahi kuwa Mkongo. Sasa Kabila huyu amezungumza, Mwakilembe kuzungumza, na wiki iliyopita alikosoa serikali ya rais. Kumbuka Mwakilembe, unapokuwa rais wa nchi baada ya kuacha madaraka unakuwa ni mtu kama mshauri wa nchi na sio mtu wa kuvuruga amani ya nchi. Joseph Kabila amekuwa ni mtu ambaye anavuruga amani ya Kongo, na ndio maana kwamba Wakongo wasije wakathubutu tena, Wakongo wasije wakajaribu tena kumpa nafasi yoyote ile Joseph Kabila, sababu huyu hana mapenzi mema na Kongo, na huyu sio mzalendo wa Kongo, na huyu ndo ambaye ameharibu jeshi la Kongo, ameharibu amani ya Kongo, ameharibu mipaka ya Kongo, sio mwingine ni Joseph Kabila, sababu yeye alikuwa na miaka 16 ya urais. Miaka 16 ya urais, tulitegemea kwamba Joseph Kabila angemaliza changamoto zote za magaidi, za waasi ndani ya Kongo, isipokuwa ameacha migogoro mingi ndani ya Kongo. Kwa hiyo Mwakilembe, Kabila ameendelea kuwa mwiba na ameendelea kuwa kikwazo kwa rais ambaye kwa madarakani Felix Tshisekedi. Kauli ambayo alizungumza alisema kwamba ndio
Sawa.
Nilikuwa nataka kuuliza, kuna taarifa kuwa jeshi la Kongo maeneo ya Fizi lilikuwa na silaha nzito na za kisasa, lakini ambazo silaha hizi walikuwa wameziweka kwa ajili ya kuwapa M23 watakapokuwa wamefika maeneo haya. Habari hii ikoje? Kwa sababu hii inachanganya akili za watu ukizingatia mgogoro wa Kongo uko very very complicated. Sasa ni imekuwaje jeshi la nchi limeficha silaha kwenye mashimo makubwa walioyachimba kwa ajili ya kuwakabidhi M23? Ili likoje hili?
Kama ulivyosema, mgogoro wa Kongo uko very complicated kwa sababu Kongo kuna vibaka, Kongo kuna matapeli, hao wote tena viongozi vibaka, viongozi matapeli, wako waasi, makundi karibia 100, maeneo mengi wako waasi, utawala binafsi, rushwa, tamaa. Kwa hiyo kweli Kongo iko very complicated kama ulivyosema Mwakilembe, lakini katika historia ndio maana Vladimir Putin alisema wazi kabisa kwamba mwanajeshi yoyote atakaye saliti nchi yake apigwe risasi, apigwe risasi vitani. La pili, akikamatwa ahukumiwe maisha ama anyongwe, na asiponyongwa basi afungwe miaka 20, na baada ya kutoka huyo mwanajeshi aliyeasi aliyesaliti nchi yake asipewe kazi kwa kipindi cha miaka 20. Ndio maana Putin alikuja na sheria ngumu za kuwabana wanajeshi, sababu katika jeshi wako wanajeshi ambao wana akili mbovu, wako wanajeshi ambao ni wanywa pombe, walevi, wala rushwa, waasi. Kwa hiyo katika jeshi ni rahisi mno kwa mwanajeshi kuasi nchi yake pale anapoona hali ni mbaya. Ndio uje Kongo Mwakilembe. Kongo yetu hii Kongo yetu hii ambayo kwa sababu tunasema kwamba Kongo ikianguka maana Tanzania imeanguka. Kongo ikianguka maana Burundi imeanguka. Kongo ikianguka maana Afrika Mashariki imeanguka. Na Afrika Mashariki inapoanguka, tujiandae sisi wa Tanzania ama sisi wana Afrika Mashariki kutembea peku bila viatu. Sasa mwalimu, ni jeshi la Kongo hili. Tulisikia mwanzoni kwamba jeshi la Kongo walevi, wanajua kukata viuno. Ni kweli. Kongo, jeshi la Kongo limevamiwa. Na limevamiwa kwa sababu gani? Jeshi hili limekuwa kwa asilimia kubwa linaongozwa na Watusi kwa miaka mingi sana. Watusi ambao wanatumika vibaya na Mtusi mwenzao ambaye ni Paul Kagame, ambaye mimi nasema kwamba Paul Kagame muda wake umeisha wa kuwa madarakani. Yaani hana maarifa tena. Yaani hana makali tena. Yaani Kabila ameshapoteza ile heshima, imepotea, haipo tena. Sasa jeshi hili limekuwa likiasi baada ya tu wale waasi wa M23 kama M23 kuingia Goma, wako wanajeshi wa Kongo wengi sana walijiunga na M23 na wengine wakavuka mpaka wakaenda kujikabidhi Rwanda. Imagine baadaye wao wakajikabidhi Kinshasa, wanajeshi wa Kongo amekimbilia kwenda kujikabidhi Rwanda. Wanajeshi wa Kongo amefika hatua ya kwamba yaani ameona kwamba Rwanda ni salama zaidi kuliko Kongo. Hilo ni jeshi la Kongo Mwakilembe. Lakini wengine pia walivuka mpaka wakaenda wakakimbilia Burundi. Na utakumbuka juzi hapa Ndayishimiye amerudisha wanajeshi karibia 4,000. Wanajeshi 4,000 waliokimbia Burundi amewarudisha manendeni Kongo. Wale tayari kesi iko mahakamani. Lakini bado tu Mwakilembe, maeneo ya huku Uvira, huko Butembo, huko Kamanyola sijui, huko Kalemi, uje huku Fizi huku, maeneo mengi tu ya huko Kalega huko, wanajeshi wa Kongo wengi walivua gwanda, walivua jezi za kijeshi. Unavua jezi ya kijeshi. Tanzania Mwakilembe, raia tu ukionekana umevaa jezi ya jeshi la JWTZ alafu wewe sio mwanajeshi, mwalimu, hiyo shughuli yake ni balaa. Hiyo ni balaa. Sasa imagine mwanajeshi amevua gwanda, amekimbia mapigano. Mwanajeshi kavua gwanda, ameacha na silaha chini, kakimbia. Yaani anavua nguo za kijeshi, ana vifaa vyote anaweka chini, anaacha na silaha chini, anakimbia. Huyo ni mwanajeshi wa Kongo ambaye anavua nguo za kijeshi, anatupa silaha kule, anakimbia, anakwenda kujimix na raia, anavaa nguo za kiraia. Mwanajeshi anaona bora avue nguo za kijeshi, avae nguo za kiraia ili kuokoa maisha yake.
Wanajeshi wameandaliwa kwa ajili ya kulinda nchi yao. Sasa mwalimu, wao wanajeshi Mwakilembe wa Kongo walikuwa wameficha silaha huko Fizi huko, wameficha silaha na silaha hizi nyingi sana Mwakilembe, video nayo nitakuonyesha silaha nyingi sana, nyingi sana ambao wananchi wa Kongo walikuwa wamezificha, wamechimba kama handaki fulani hivi, wameingiza silaha za kisasa, za kisasa. Wewe mwalimu umewahi kuambia kwamba jeshi la Kongo hawana silaha za kisasa. Jeshi la Kongo silaha wanazo za kisasa, yaani za juzi za kisasa kama zile zile ambazo wanatumia M23. So tumeambiwa M23 wana silaha za kisasa, jeshi la Kongo hawana. Sasa huo ni uongo. Jeshi la Kongo lilificha silaha za kisasa. Lengo la kuficha nini Mwakilembe? Lengo la kuficha ni kwamba wakabidhi M23.
Kwa nini sasa? Ndio hapo tunataka kujua.
Lengo la jeshi la Kongo kuficha silaha za kisasa ni kuwakabidhi M23.
Okay.
Ili M23 wawaue raia wa Kongo. Sasa tunajaribu kujua kwamba je, hili ni jeshi la Kongo au ni jeshi la vibwengo? Hao ni wanajeshi wa Kongo au ni jeshi la vibwengo? Tu mwanajeshi unamkabidhi adui silaha ili adui akuue. Unamkabidhi, yaani mwanajeshi wa Kongo huyo ameficha maelfu maelfu kwa maelfu ya silaha kwenye mahandaki, kwenye mashimo, kwenye milima ya Fizi. Lengo ni nini? Wakabidhi M23. Lengo ni nini? M23 wapate nguvu ya kuwa Wakongomani, wachukue na vijiji. Mwalimu, neno la Mungu, hiyo ndio jeshi tukufu la Kongo. Na ndio maana Felix ana mpango mkakati, na Mungu amsaidie Felix. Ana mpango, maana mbali na mapungufu yake, ila ana mipango mizuri sana. Na hii mipango imekuja baada ya kitumbua kuingia mchanga.
Ndio.
Mipango Felix amepata akili baada ya M23 kuvamia Kongo Mashariki. Anataka aunde upya jeshi la Kongo.
Okay.
Na katiba mpya ya Kongo inakuja, imeshaandaliwa bado kusainiwa tu. Katiba mpya ya Kongo Mwakilembe haimtambui Mtusi.
Okay.
Katiba mpya ya Kongo haimtambui Mnyamulenge. Katiba mpya ya Kongo inawatambua Watusi au Wanyamulenge hawa kama wakimbizi ambao waliingia Kongo mwaka 1991 na kuendelea. Haiwatambui. Katiba hiyo inakwenda kusainiwa muda si mrefu. Na anayesimamia huo mpango mzima ni ndugu yetu yule anaitwa nani yule? Yule ambaye alinyonga vijana karibia 200 akanyongelea mbali hapo Kinshasa.
Constantine Mutamba.
Mutamba. Mutamba, waziri wa sheria Mutamba. Mutamba huyu Mwakilembe, katiba ya Kongo mpya inakuja ambayo haimtambui Mtusi, haimtambui Kagame, wote watakiwa waondoke. Mwakilembe ndio jeshi la Kongo, na hicho ndicho ambacho kinatokea. Na kwa bahati nzuri sana wazalendo walifanikiwa kufika kwenye handaki, kwenye hayo mashimo ambayo jeshi la Kongo lilikuwa limeficha silaha kwa lengo la kumkabidhi Mtusi. Wamefika hapo na zile silaha zimeondolewa maeneo yale, ziko mikononi mwa William Amuri Yakutumba ambaye ni kiongozi wa wazalendo. Kwa hivyo Kilembe, mambo ndivyo jinsi yalivyo. Kongo bado ni mbwa akala paka, paka kala mbwa. Kongo ni msiba mzito, hawajui wanazika, wanasafirisha. Bado Kongo ni kiputepute, lakini wazalendo wamesema hivi, lazima wamuondoe Mtusi katika ardhi ya Kongo. Mwalimu, wapige tu, wapige 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 ili wapate kitabu cha Laana, Madaraka, Pesa na Damu. Kitabu cha Laana, Madaraka, Pesa na Damu bado kipo. Mwalimu,
Naam.
amesema Kagame ya kwamba hamuogopi mtu, haogopi vikwazo, haogopi chochote, lakini Wakongomani tuwaambia kwamba hakuna silaha ambazo zimepitia Kigoma zimeingia Kongo. Hakuna. Nchi yetu hii iko salama kabisa. Hakuna mtu ana uwezo wa kuingiza silaha hapa zikaingia Kongo. Hakuna huyo mtu. Na miaka ya nyuma tulidhibiti makontena ambayo yalikuwa yamesheheni silaha kwenda Rwanda, tulidhibiti. Kwa hiyo nchi iko salama, wawe na amani kabisa.
Sawa.
Mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.